Mjue mkuu wa majeshi wa Israel Herzi Halevi. Herzi Halevi alizaliwa mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 1967. Ni mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Israel baada ya kula kiapo cha ofisi tarehe 16 Januari 2023. Hapo awali aliwahi kuwa kamanda wa amri ya kusini ya Israel, mkuu wa kurugenzi ya ujasusi ya kijeshi, kamanda wa kitengo cha 91 Territorial, kamanda wa kikosi cha 35 cha Paratroopers na kamanda wa Sayeret Matkal. Halevi alikuwa Myahudi wa Kiorthodoksi wa kwanza kuhudumu kama mkuu wa ujasusi wa kijeshi wa Israel. Herzi Halevi alizaliwa huko Yerusalemu. Baba yake Shlomo alikuwa mwana wa Haimu Shalom Halevi, mwanachama wa Irgun na kikosi cha ulinzi wa lugha. Alipewa jina la mjomba wake ambaye alikufa katika vita ya Yerusalemu katika vita ya siku 6 miezi kadhaa kabla ya kuzaliwa kwake. Familia ya mama yake Halevi iliishi Yerusalemu kwa vizazi 14 huku wazazi wa baba yake wakihama kutoka Urusi. Halevi alisoma katika shule ya upili ya Himefrab na alikuwa mwanachama wa scout wa kidini wa Zofim. Halevi aliandikishwa katika jeshi la ulinzi la Israel IDF mnamo mwaka 1985. Alijitolea kama askari wa miamvuli katika brigedia ya Paratroopers. Alihudumu kama askari na kiongozi wa kikosi. Mnamo mwaka 1987 alikuwa afisa wa watoto wachanga baada ya kumaliza shule ya mgombea wa afisa na akarudi kwenye brigedia ya Paratroopers kama kiongozi wa kikosi. Halevi aliongoza kampuni ya brigedi ya kupambana na vifaru katika operesheni za kukabiliana na waasi wakati wa mzozo wa Lebanon Kusini. Mnamo mwaka 1993 alitumwa kwa Sayeret Matkal, kitengo cha vikosi maalum vya IDF, ambapo alihudumu kama kamanda wa kampuni. Halevi baadaye aliongoza kikosi wakati wa Intifadha ya pili. Tarehe 11 Septemba 2005 aliteuliwa kuwa kamanda wa brigedi ya mkoa wa Manashe na tarehe 22 Agosti 2007 aliteuliwa kuwa kamanda wa kikosi cha wanaharakati na kukiongoza wakati wa operesheni Cast Lead na shughuli nyingine nyingi. Mnamo Septemba 2009, Halevi alipandishwa cheo hadi cheo cha brigedia jenerali na kuteuliwa kuwa kamanda wa kitengo cha uendeshaji katika kurugenzi ya ujasusi wa kijeshi na kuhudumu katika nafasi hiyo hadi tarehe 11 Oktoba 2011. Mnamo tarehe 6 Novemba 2011 aliteuliwa kama kamanda wa kitengo cha 91. Mnamo Disemba 2012 kitengo hiki kilishinda tuzo ya Chief of Staffs kwa vitengo bora chini ya uongozi wake. Alimaliza jukumu lake huko mnamo Novemba 2013 na mnamo 2014 akawa kamanda wa chuo cha uongozi na wafanyakazi wa IDF. Mnamo Septemba 2014 alipandishwa cheo hadi cheo cha meja jenerali na kuteuliwa kuwa mkuu wa kurugenzi ya ujasusi wa kijeshi wa Israel na kuhudumu katika wadhifa huo hadi Machi 2018. Katika nafasi hii aliongeza ushirikiano wa IDF na Mossad na Shin Bet, ikiwa ni pamoja na kutia saini mkataba wa maelewano kati ya IDF na Shin Bet ambayo ilimaliza mzozo wa muda mrefu kati ya mashirika juu ya kugawana akili na ugawaji wa fedha. Mnamo tarehe 6 Juni 2018, Halevi alikuwa kamanda wa kamandi ya kusini ya Israel akisimamia shughuli za IDF kuzunguka ukanda wa Gaza. Mnamo Novemba 2019, Halevi aliamuru vikosi vya kamandi ya kusini vya IDF katika operesheni Backbelt ilipopigana dhidi ya Palestina Islamic Jihad PIJ kufuatia mauaji yaliyolengwa na kamanda mkuu wa PIJ Baha Abu al-Ata huko Gaza. Mnamo tarehe 11 Julai 2021 aliteuliwa kuwa naibu mkuu wa wafanyakazi. Halevi aliteuliwa kama mkuu wa wafanyakazi anayekuja na waziri wa ulinzi Benny Gantz tarehe 4 Septemba 2022. Serikali ya 36 ya Israel ilithibitisha kuteuliwa kwake kama mkuu wa wafanyakazi ajaye tarehe 23 Oktoba 2022. Akawa mkuu wa wafanyakazi wa 23 tarehe 16 Januari 2023, akichukua nafasi ya chifu anayeondoka kutoka Aviv Kohavi. Anaongoza IDF wakati wa vita vya sasa vya Israel na Hamas. Mnamo tarehe 12 Septemba 2024, gazeti la The Times of Israel liliripoti kwamba Halevi anafanya maandalizi ya kujiuzulu kama mkuu wa majeshi mnamo Disemba 2024.
Ratiba ya matukio imedhamiriwa. Ripoti inadai kwa msingi wa IDF iliyowekwa kuwa imekamilisha yote ya uchunguzi wake wa ndani kuhusu kushindwa kuzunguka uvamizi wa Hamas wa Oktoba, pamoja na IDF inayotarajiwa kuwa imekamilisha maandalizi yake yote ya uwezekano wa vita vya pande zote nchini Lebanon, ambapo maandalizi ya wafanyakazi mkuu wanasimamia. Halevi anaishi Hafar Har Oranim, makazi ya Waisrael katika Ukingo wa Magharibi. Amemuoa Sharon na ana watoto wanne. Alikuwa mtu wa kidini na bado anahudhuria sinagogi siku ya Sabato. Ana shahada ya kwanza katika falsafa ya usimamizi wa biashara kutoka Chuo Kikuu cha Hebrew cha Yerusalemu na shahada ya uzamili katika usimamizi wa rasilimali za kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Ulinzi huko Washington DC, Marekani. Kaka yake Amir Halevi ndiye mkurugenzi mkuu wa zamani wa Wizara ya Utalii ya Israel. Mtazamaji wa ZTV, kwa kifupi, huyu ndio mkuu wa majeshi wa sasa wa Israel ambaye ni Herzi Halevi, ambaye kwa hivi sasa analiongoza jeshi hilo la Israel kufanya mashambulizi katika ngome za wanamgambo wa Hamas pamoja na Hezbollah. Lakini ukiachilia mbali mkuu wa majeshi huyu wa Israel tayari ana mpango wa kujiuzulu nafasi hiyo ya ukuu wa majeshi wa IDF mwezi Disemba mwaka huu 2024, na nafasi hiyo ambayo anaishika kwa hivi sasa ni nafasi kubwa sana ukizingatia mzozo wa Mashariki ya Kati bado unazidi kuwa mkubwa kwa upande wake, na kwa hivi sasa anaendeleza operesheni zake kwa kuweza kuendeleza uongozi wa vikosi vya kijeshi vya Israel ambavyo vinaendelea na operesheni zake nchini Lebanon na hata ukanda wa Gaza. Kwa hivi sasa taifa la Israel limeingia kwenye mpasuko mkubwa sana kufuatia vita hivi ambavyo vinaendelea kwa hivi sasa, japo mwanzoni kipindi vinaanza vilikuwa ni kama kawaida, lakini kwa sasa hivi vimekuwa ni vikubwa mno hadi kufikia wakati mkuu wa majeshi wa sasa hivi Herzi Halevi kutaka kujiuzulu mwezi Disemba. Hiyo ni historia fupi ya mkuu huyu wa majeshi, kama ulikuwa ufahamu kuhusu alipozaliwa, aliposoma, familia yake, anafanya nini, ana malengo gani, basi hiyo ndo taarifa fupi kuhusiana na mkuu huyu wa majeshi wa Israel. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi mtazamaji, ungana nasi kila siku hapa hapa ZTV ili uweze kuhabarika na kupata taarifa motomoto kutoka meza yetu ya habari. Na hii ni ZTV.